Mara nyingine tena leo tutakuja kuelezea jambo moja. Sasa hivi kama tunavyoelewa ulimwengu wa AI, kila kitu ni AI. Mambo sasa hivi yamebadilika tofauti na zamani, kwamba sasa hivi unaweza ukaandaa content zako pasipo kusumbuka, tofauti na zamani. Hii ni fursa jamani, tuitumieni. Kama wewe ni content creator ama sio content creator, lakini unahitaji kuwa content creator, basi fursa ni hii. Nafikiri sasa hivi hakuna zungusha zungusha, bali AI kila kitu imenyosha kwenye mstari. Sasa nafikiri kama hujaanza sasa, labda kuwa na YouTube channel na wewe ukatengeneza maudhui yako ambayo utakwenda kuiupload kwenye YouTube au TikTok au mtandao mwingine, basi nafikiri sijui unasubiri nini tena. Sasa leo nitakwenda kukuonesha AI ambayo inaweza ikagenerate picha, sawa? Na hii AI ni hatari sana. Na si nyingineyo bali ni Google Gemini AI, sawa? Ni hii hapa Google Gemini AI. Hii ni miongoni mwa application ama AI ambayo mwanzoni ilikuwa ni ya kawaida tu, lakini sasa hivi wame-upgrade na kuingiza feature mpya, na hapa nazungumzia Nano Banana. Nano Banana na hii, sawa? Yes, hii ni features ambayo hapo mwanzoni awali haikuwepo, lakini sasa hivi tayari wame-upgrade. Na hii Gemini AI inapatikana kwenye Play Store. Unaweza kuingia pale Play Store na ukadownload Gemini bila tatizo lolote. Kwa hii inapatikana Play Store, sawa? Unaweza kuingia uka download, sawa? Sasa leo nilichokusudia kuonesha kwamba vipi tunaweza tukaandaa content zetu pasipo kusumbuka, pasipo kuwa na crew kubwa, pasipo kuwa na animator, motion graphics na watu wengine ambao hapo zamani manake walihitajika wawepo ili uweze kuandaa content. Sasa kitu cha kwanza tuweze kujua hizi software, I mean hizi application zinafanya kazi vipi, sawa? Na haya maelekezo nitatoa kwa kila mmoja ambaye anaweza kumiliki smartphone, basi haya maelekezo anaweza akayafanya na akapata matokeo mazuri. Sasa bila kupoteza muda tuanze. Baada ya kudownload application yako ya Google Gemini kupitia Play Store, utaifungua kama tunavyoona hapo. Baada ya kudownload Google Gemini, baada ya kudownload utaifungua kama hivyo, itaonekana kama hivi. Then hii haina mambo mengi. Huku juu hizi ni kazi ambazo nimezifanya, sawa? Lakini kama nilivyosema, hii ni features mpya ambayo ndo Google Gemini wameiongeza, sawa? Kwa uta sign in. Baada ya ku sign in utaletwa kwenye uwanja huu hapa, sawa? Ambapo hapa utaambiwa describe your image, yani uelezee picha yako, yani nini unahitaji kionekane, sawa? Hapo utaandika kwa mujibu wewe unavyohitaji nini kionekane. Kwa mfano tunahitaji kutengeneza picha. Haya, kuna kitu kinaitwa prompt. Prompt ni maelezo au ni maneno, ni kifungu cha maneno ambacho kinaelezea, sawa? Kinaelezea namna ya kutengeneza au namna ya picha yako vipi inahitaji kuonekana. Ni imagination, sawa, ambayo unaiandika ili iwe reality, sawa? Mfano nikiandika hapa, naomba nitengenezee picha ya papai likiwa limekatwa kipande. Haya, kama hivi. Kwa hapa haya ni maelezo ambayo nahitaji itengezewe scenario hii, picha hii ambayo picha ya lionekane papai ambalo limekatwa kipande, sawa? Labda tuongeze maneno na limewekwa kwenye meza.
Kwenye meza ya jikoni. Sawa? Haya, lakini hiyo ni prompt tayari nishaandika. Kama nilivyosema, prompt ni maelezo ambayo yanawekwa ili kutengeneza dhana ambayo unayo ndani ya kichwa chako, sawa? Yes, hiyo ni prompt. Lakini sasa kwa matokeo bora ni vizuri kuandika kwa Kiingereza. Sio kama AI haifahamu Kiswahili, hapana. Inaelewa, lakini ni vizuri zaidi utumie Kiingereza. Tuangalie prompt tukiandika kwa Kiswahili inatoa matokeo gani? Tuangalie. Utabonyeza alama hii ya generate hapo, utazunguka hapo, inazalisha picha. Baada ya muda mchache itatoa. Tusubirie kidogo. Nasema hii hapa picha ya papai. Boom, tayari. Umeona? Picha tayari tumeshatengenezewa picha ya papai, sawa? Papai ili hapo limekatwa, lipo kwenye meza. Kwa hivyo ndivyo tunavyotengeneza picha. Labda tuseme tunataka kufanyaje? Kutengeneza picha nyingine. Haya, labda nahitaji kutengeneza picha ya labda tuandike superhero wa Afrika ambaye amebeba gari na anaruka nayo angani. Angalia kitu cha maajabu cha tofauti sasa tufanye, kwa sababu hii prompt ya kwanza ni ya kawaida. Sasa tunafanya kitu cha wondering, cha maajabu. Haya, tufanye, tuangalie itatoa. Tusubirie, inazalisha picha, tuangalie nini itatufanyia. Boom. Haya, sawa, imetuletea superhero hiyo, lakini imefanya kama katuni fulani hivi. Sawa, sio mbaya. Lakini kitu kingine sasa cha kupendeza kwenye hii AI kwamba unaweza ukaingiza picha ya kwako mwenyewe, sawa, na ikakuletea matokeo mazuri. Mfano, nachukua picha na picha za wachezaji, sawa, nita upload labda picha ya Mo Salah, sawa, labda nitaiattach na ya Ronaldo, sawa, halafu nitamwambia hivi, ziweke hizi picha pamoja ili waonekane watu hawa wapo pamoja wanacheza game, sawa, PS4, sawa, PS4 wakiwa chumbani, sawa. Kwa hizo ni picha mbili ambazo za kwangu mimi binafsi, sawa, nimezipa maelezo. Sasa nahitaji hizi picha mbili hizi za Mo Salah pamoja na Cristiano Ronaldo, sawa, AI inaiamuru initengezee, sawa, wakiwa chumbani wamekaa wanacheza game. Hii ni nadharia ya kwangu. Sasa nimeandika prompt inizalishie picha. Je, itafanya? Tuangalie. Tuangalie itatuletea matokeo gani. Tusubirie kidogo, na kama nilivyosema, mtu yoyote anaweza akapata. Wow, good. Ah, nice, nimependa. Huyu wa mwanzo ni Cristiano Ronaldo, huyu wa pili ni Mo Salah na wanacheza game. Good. Lakini kwa ufupi tu kwamba tunaweza tukatumia hii AI kwa ajili ya kutengeneza picha tofauti tofauti. Nafikiri kwa leo tuishie hapa, lakini mwisho wa video hii nitakuonesha picha nilizoweza kutengeneza kupitia hii AI. Na video inayokuja inshallah, video inayokuja nitaweka mwendelezo wa hizi AI ambazo zinaweza ikatengeneza video kama nilivyoahidi, sawa. Lakini nitakutajia kwa jina hiyo AI ya kutengeneza video inaitwa Google Veo 3, sawa. Video inayokuja nitawaeleza namna ya kutengeneza video. Tukutane katika video ijayo. Hakikisha una subscribe na share ili wengine wafaidike. Sawa, tukutane kwenye video ijayo. Asante.